Ayubu aliombea watoto wake kwa kutubu kwa dhambi walizofanya watoto wake kisirisiri. Wazazi, nataka kuwauliza, hivi kila kona huwa unajua mtoto wako aliko? Unajua mambo anayoyafanya? Unajua vitu vinavyoendelea? Kuna wengine wewe haujui, mwanangu hajawahi kujifunza mambo mabaya, kumbe ndo anayefundisha wengine uasherati. Wewe haujui, kumbe alishaanza kulewa. Wengine kwa sababu ya kutetea mambo ya pombe yako huko kwenye majokofu yenu, watoto wameshaanza kujifunza ulevi. Wengine wanaumia, wanaharibikiwa, na wewe haujui, unasema tu sisi tuko sawa. Sikia, Ayubu akasema sitakaa nitulie. Yeye akawa anaingia kwenye maombi, anaomba, anatubu kwa ajili ya watoto wake kwa dhambi za siri ambazo yeye hajui. Mwanaume, nikitaka kunogesha hapo, wanaume wa Kiyahudi walikuwa na ndevu nyingi. Kwa hivyo ana madevu yake, anashuka, anasema Baba, ninatubu kwa ajili ya James, natubu kwa ajili ya Elizabeth, natubu kwa ajili ya nani, mtoi nani, majina weka huko. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Wanaume wangapi leo tunakaa na kusema Bwana, mahali tu mke wangu aliko, acha watoto, mke wako, watoto. Kwa hivyo unaweza ukaona Mungu anapotuuliza uko wapi Adamu, leo ondoa Adamu, wewe jiweke mahali pale.